Mimi naitwa Engineer Narcis Kiozi ya Choma, ni meneja wa TANROADS mkoa wa Kigoma. TANROADS mkoa wa Kigoma unahudumia road network yenye jumla ya kilomita 1547. Kati ya kilomita hizo 657 ni barabara kuu na kilomita 753 ni za mkoa. Tunapata fedha za wastani wa bilioni 15.3 kwa mwaka, na kati ya fedha hizo tunapata vivi kiasi cha bilioni kama 2.5 kutoka mfuko wa maendeleo. Mkoa wetu sasa hivi una miradi mingi. Tuna miradi zaidi ya 11 sasa. Tunajenga kwa kiwango cha lami barabara ya kutoka kule Manyovu hadi Kasulu, jumla ya kilomita 68.3. Mkandarasi anayejenga barabara hili ni ZCCC kutoka China akisimamiwa na consulting firm Beza kutoka Ethiopia. Jumla ya gharama ya mradi huu ni shilingi bilioni 76.2 na maendeleo ya mradi huu mpaka sasa imefikia asilimia 37 na tunatarajia kwamba mradi huu utaisha kwa wakati. Mradi wa pili unaanzia pale Kasulu pamoja na barabara za michipuo hadi Mvugwe, jumla ya kilomita 70.5. Mkandarasi ni Sinohydro kutoka China na anafanya kazi hiyo kwa shilingi bilioni 83.7. Anasimamiwa ujenzi huo na consultant anaitwa Afrisa Consulting kutoka Tanzania pamoja na kampuni nyingine ya Kitanzania wanashirikiana, na maendeleo ya mradi huo umefika asilimia 50 sasa. Lot nyingine ya tatu inaanzia pale Mvugwe inakwenda mpaka Nduta Junction. Hiyo inajengwa na kampuni inaitwa Steco kutoka China. Ina urefu wa kilomita 59.35 na gharama ya mradi ni shilingi bilioni 84.7 na mpaka sasa hivi mkandarasi ameshafikia asilimia 54. Mradi mwingine unaanzia pale Nduta unapita nje ya Kibondo, tunaita Kibondo bypass, pale Kibondo mjini, unakwenda mpaka Kakonko, eneo linaitwa Kabingo. Jumla ya kilomita ni 62.5 na gharama ya mradi ni bilioni 80.9. Mkandarasi anakwenda kasi kubwa sana, yuko mbele ya muda na mpaka sasa hivi kazi imefika asilimia 63 na tunatarajia atamaliza kabla ya muda. Mradi mwingine ni wa barabara ya mjini sasa, inaunga kutoka pale Nduta inapita mpaka sehemu za Kitahana mpaka Kibondo mjini, inaenda kuungana na hii barabara ambayo inakwenda kule Kakonko. Barabara hii tumeipa jina la barabara ya Kibondo mjini. Ina jumla ya kilomita 25.9. Inajengwa na contractor anaitwa Sinohydro kutoka China kwa shilingi bilioni 31.9. Maendeleo ya mradi yanaendelea vizuri, imefikia asilimia 58. Tunatarajia mwaka huu mwezi Julai kipande cha barabara kitakuwa kimekamilika. Mradi mwingine ni wa kutoka pale Mabamba kuelekea Kibondo mjini, jumla ya kilomita 48. Nadhani wote mlishuhudia tarehe 7 ulisainiwa kule Kibondo na Mheshimiwa waziri wetu wa ujenzi na Mheshimiwa mkuu wa mkoa walikuwepo akishuhudia kusaini kwa mkataba huo. Mradi mwingine ni kutoka pale sasa mpakani mwa Tanzania na Burundi, pale ambako miradi hii ya ambayo imefadhiliwa na ADB inapokwisha eneo la Manyovu, kutakuwa na mradi pale wa ujenzi wa kituo cha pamoja cha mpakani. Kwa Kiingereza unaita One Stop Border Post, ya kwa kifupi OSBP. Mradi huu usanifu umekamilika. Sasa hivi serikali inatafuta fedha ya kulipa fidia wananchi waondoke maeneo yale ili ujenzi uanze kuanza mara moja. Mradi mwingine ambao unaendana na mradi hii Ni mradi wa ufadhili wa fedha za ziada kutokana na miradi ambayo inafadhiliwa na NDB, tunaita complementary projects. Katika mradi huu jumla ya shilingi bilioni 22 zitatumika kufanya miradi mbalimbali ya jamii, ujenzi wa shule, vituo vya afya, access ya barabara kwenda kwenye vituo vya afya, vituo vya zimamoto, ukarabati wa hospitali ya Kasulu, Kibondo, uimarishaji wa maeneo ya system ya maji Buhigwe kule Kibondo. Kwa hiyo tunatarajia jumla ya fedha zipatazo bilioni 22 ikiwa ni za hisani kutoka Benki ya Maendeleo ya Afrika zitatumika kwa ajili ya miradi hiyo. Tuna mradi mwingine wa kutoka Uvinza hadi Malagarasi kilomita 51.1. Sasa hivi unaendelea vizuri, umefikia asilimia 20 na mkandarasi ni Stecol kutoka China. Anasimamiwa na kampuni ya Norplan tawi la Tanzania, ambapo muda wa mradi wa ujenzi wa barabara hii ni miezi 24. Mradi mwingine huko kwenye hatua za mwisho ni mradi ambao unaunganisha mkoa wa Kigoma na mkoa wa Tabora, na mradi huu unasimamiwa na mikoa yote miwili, japokuwa consulting firm ni Teku Tabora. Kipande cha barabara kinaanzia pale Chagu kunakwenda mpaka Kazilambwa, jumla ya kilomita 36. Upande wa mkoa wa Kigoma tuna kipande cha barabara chenye urefu wa kilomita 13. Gharama ya ujenzi wa mradi huu ni bilioni 32.5 na mpaka sasa wamefikia asilimia 70. Sambamba na haya vile vile tunaendelea na miradi mingine ya maboresho ya mjini humu. Tumekuwa tunaboresha mji wetu, tumekuwa tunaweka taa za kuangazia wananchi barabarani, yani street lights Kigoma mjini na maeneo mengine nje ya hapa. Kwa mfano tumeweka pale Kazuramimba, sasa hivi usiku taa zinawaka, na tutaendelea na maeneo mengine, senta zote zenye watu wengi tutaendelea kuweka taa ili wananchi waweze kufaidika. Na miradi yote mipya sasa hivi inayokuja itawekewa huduma hizo. Kwa mfano huu mradi wa kutoka Malagarasi hadi Uvinza, maeneo ya Mpeta, eneo la Tandala, na yenyewe itafaidika kwa kuwekewa taa, kwa hiyo yatapendeza. Na barabara hii ambayo inakwenda sasa Kibondo, maeneo ya Makere, Busunzu, Kitahana, Kifura, na yenyewe yatafaidika, yatawekewa taa ikiwa ni pamoja na Kibondo mjini. Tumekuwa na maboresho mengine ya sehemu za maungio ya barabara, yani junctions. Tumekuwa tunaondoa hizi junction ambazo mara nyingi zimekuwa zinaleta ajali, tunaweka mzunguko, yani roundabouts. Tumefanya hivyo maeneo mengi pale Mwandiga, hata Kigoma mjini hapo tulifanya mzunguko tukaweka samaki pale, na tumefanya vile vile Kidahwe, tumefanya kule Marolegwa sehemu inaitwa Nduta Junction, na tumefanya Kibondo mjini. Lengo hasa ni kuyafanya maeneo yawe kama vivutio. Tutakuwa tunaweka sanamu mbalimbali ambazo zitakuwa kama vivutio au alama za mikoa au alama za maeneo. Kwa mfano samaki maarufu anapatikana Ziwa Tanganyika, Mkebuka. Kwa hiyo tuliweka kwenye roundabout moja Mkebuka, na ile ya Mwandiga tuliweka pale sanamu ya wale sokwe mtu mwenye mtoto ananyonyesha, ikiwa ni alama kwamba sokwe mtu anapatikana mkoa huu tu wa Kigoma katika nchi ya Tanzania. Tutaendelea kufanya hivyo na maeneo mengine, hata pale Manyovu kuna mzunguko upo pale, tutaenda kuboresha, pengine tutaweka mgomba au pengine kahawa, ikiwa ni kuonesha kwamba kahawa na migomba inapatikana maeneo yale. Tutaendelea kufanya hivyo na maeneo mengine, hata Kasulu pale mjini tunayo mzunguko pale mjini na tumepanda maua pale mazuri yanafurahisha. Kwa hiyo tulianza na moja ya kuingia soko kuu ambako kulikuwa na wananchi wengi sana wanaingia sokoni. Japokuwa soko sasa hivi limevunjwa, lakini litajengwa tena. Kwa hiyo litakapojengwa tunategemea ile influx ya watu itakuwa accommodated kule chini. Kwa na tunafanya hivi na vile tunawazuia wale wananchi ambao ni wakorofi kupita juu, tunaweka barricade kuzuia usipite juu, kwa hiyo wanalazimika kupita chini.
Kumekuwa na changamoto nyingi za hizi subway au underpass ambazo zinapatikana. Watu wengi wanasema usiku sio salama. Kwa kuliona hilo, sisi tukasema basi tuweke taa kule chini. Kumekuwa na taa ambazo zinajiwasha zenyewe na kujizima zenyewe na ambazo ni solar operated, zina gharama. Na tukafanya hivyo, tukaendelea kujenga nyingine, na hata sasa hivi tumekwenda mbali zaidi. Tumekuwa tunafikiria kuweka hata maduka sasa au huduma nyingine kule chini ili kuvutia watu wazidi kupita chini zaidi ya barabara na kupafanya pawe salama zaidi. Ukiangalia ile ambayo tunajenga pale Zuru Gungu yenyewe itakuwa tayari, tutaweka frame za maduka kule chini na kutakuwa na umeme utakuwa kule chini, kwa mtu anaweza kaweka hata air condition akawa anapata air condition akiwa kule chini. Hayo ndio maboresho ambayo tumeyafanya, lakini tunaendelea vile vile na maboresho mengine. Tumekuwa tunaondoa mitaro ya wazi maeneo ya mjini na kuweka mitaro ya kufunika, yani closed drainage. Mtapita kuona maeneo yote mjini, unapita lakini mtaro huioni, mitaro iko kwa chini. Na hiyo ina advantage nyingi, ni pamoja na kuongeza maeneo ya parking za magari katika maeneo ya mijini, na hivyo kufanya wenzetu ambao wanakusanya zile parking fees wapate zaidi. Na vile vile tumekuwa tunaboresha maeneo ya mjini, tumekuwa tunaweka paving blocks kando kando pembeni mwa barabara ili wale watembea kwa miguu watembee comfortable pembeni kule. Na vile vile tumekuwa tunaweka taa zile ambazo ni rafiki, taa za kuongozea magari ambazo ni rafiki, kwamba watu wanapotaka kuvuka wanaomba kuvuka. Anagusa kitufe fulani pale, kitufe kinapokea ile ombi, kinasimamisha magari. Baada ya hapo magari yakishasimama watu wanapita kwa usalama. Kwa maeneo ambayo tumeshindwa kuweka underpass tunafanya hivyo. Sambamba na hilo vile tumeendelea vile vile kuendelea kuboresha. Tumeanza sasa kuweka cameras. Kuna kamera moja tuna install pale eneo la Kazegunga. Ilikuja kamera lakini bahati mbaya ikawa na changamoto, ilikuja ya upande mmoja tu, inaonyesha upande mmoja tu. Kwa hiyo tulirudisha kwa manufacturer, wanaifanyia marekebisho, sasa itaweza kuchukua picha pande zote mbili, na kwa kweli ni ya kisasa kwa sababu inapiga picha ya gari lenyewe, speed ulionayo, na kuna display mbele na kuonyesha kwamba sasa wewe ume over speed. Wewe mwenyewe utaona. Kwa hiyo hao ndio maboresho ambayo tunayafanya katika mji wetu wa Kigoma na maeneo mengine. Kwa miradi hii ambayo imeletwa na serikali, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuiangalia kweli kwa macho mawili mkoa wetu wa Kigoma. Mimi tangu nimekaa hapa sijawahi kuona miradi mingi iliyomwagika kama hivi sasa hivi. Kama nilivyokuambia, tuna miradi ya zaidi ya 12. Wahandisi wangu hapa wanahaha kila siku kukimbia huku na kule kufanya hizi kazi. Na tumekuwa na vile vile sasa tumejipanga, tunaendelea na ujenzi wa barabara inaitwa Chankere kwenda Kagunga kupitia Mwamgongo na mbuga ya wanyama ya Gombe, kujenga barabara hiyo iweze kupitika, kwa sababu maeneo yale vile vile yana kivutio cha watalii. Watalii wengi wanakwenda kuangalia hiyo Gombe National Park, na iko karibu ukilinganisha na ile ya kule mahali. Kwa hiyo vyote tunavifanya na tunaamini kabisa miradi yote tutatekeleza, na kwa kweli tunamshukuru sana serikali ya Tanzania ikiongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa miradi hii mingi ambayo tuletea mkoani Kigoma.
Ujenzi wa barabara unaenda vizuri na nimefarajika sana katika barabara hii ya kutoka Kibondo inayoelekea huko huko maeneo mengine. Nimeona mkandarasi pale ameanza kujenga underpass. Underpass ni maeneo ambayo mnapita chini ya barabara. Hili ni jambo jema sana. Juzi, wiki moja iliyopita, tumeona video nyingi zinasambaa, watu wanakata waya pale Dar es Salaam, sehemu gani ilikuwa ile? Mbezi, halafu anapita chini ya barabara. Watu wale wamekata vile kwa sababu hakukuwa na miundombinu ya underpass ya kupita chini ya barabara.
Kama tungalijenga underpass, yaani ile miundombinu ile kama handaki la kupita chini ya barabara, wale wasingalipata shida ya kukata ule waya, wale wasingalihatarisha maisha yao. Tunalokuwa tukilifanya zamani, kujenga bypass kupita juu ya barabara, daraja. Watanzania watu wengi ni wavivu, hawapendi kufanya mazoezi ya kupita kule. Sasa naelekeza TANROADS kuanzia sasa, pamoja na barabara hii, tukipita kwenye maeneo ambayo yana watu wengi, tujaribu sasa kujenga underpass. Tujenge mahandaki chini ya barabara kama tulivyofanya hapa. Hiyo itapunguza sana watu kugongwa barabarani, na hiyo itafanya magari yaende kwa kasi zaidi. Lakini unafika kwenye masoko, watu ni wengi, gari haiwezi kupita, watu wanapita wanakata. Hii ni jambo baya. Kama tungalijenga underpass, hiyo ingalitusaidia sana. Na nakupongeza sana mtendaji wa TANROADS wa mkoa kwa kazi kubwa mlioifanya. Mmetuonesha njia na naamini managers wengine watajifunza kutoka kwenu. Teknolojia na mambo makubwa yanaanzia Kigoma bwana. Kwa vile ifanya kazi kubwa, tuendelee kulifanya hili jambo, ni jambo zuri na wapongeza sana. Na mtendaji mkuu wa TANROADS, tafadhali waite managers wako wengine waje wajifunze. Wasiogope kujifunza Kigoma. Unaweza kujifunza popote pale, kama mwenzako amekutangulia, amekutangulia tu. Kwa hivyo naomba wataalamu waje wajifunze, hili ni jambo zuri. Na kwenye miradi yetu mingi sasa ya barabara, tuache mambo ya kujenga overpass. Kwingine lazima tutajenga, lakini tujaribu kujenga underpass. Europe na maeneo mengi zimejengwa. Shida wenyewe tukifanya hivyo tuweze kusimamia mambo ya mafuriko tu ni muhimu sana. Lakini naomba mlifanye hili, na tukilifanya hivi nafikiri barabara zetu zitakuwa mzuri na Watanzania watakuwa salama zaidi na magari yatapita vizuri zaidi kwenye barabara zetu.
Kwa majina naitwa Engineer Mirumbe, in charge of maintenance units TANROADS Kigoma. Hapa tulipo tuko maeneo ya Mwanga, soko la Mwanga, ambapo tumejenga subway au underpass ambayo inaunganisha barabara mbili, two way. Ujenzi huu tuliona tufanye hivi kwa ajili ya safety. Abiria wengi na wananchi wengi wanavuka kutoka sokoni kwenda huko kwenye makazi yao. Hii subway kama nilivyokueleza inachukua carriageway mbili, barabara inayoenda Ujiji na inayotoka Ujiji. Hii subway ina taa za usiku. Wakati wa usiku tuna solar system hapo juu. Wakati wa usiku taa zinawaka, kuna safety. Siri kubwa ya subway ni drainage system. Wengi waliona wakati tunajenga wanasema mvua ikinyesha maji yatajaa. Subway drainage system tunaiweka chini na tumejenga culverts zenye diameter ya sentimita 90 kwa ajili ya kutoa maji chini. Kwa hiyo mvua ikinyesha kuna gata za kuchukua maji kupitisha chini, maji yanatoka. Kwa hiyo huwezi kuona kwenye subway kwamba kuna maji. Vile vile kwenye subway yetu tumeweka solar system kwa ajili ya taa za usiku. Kwa hiyo kuna security wakati wa usiku, taa zinawaka 24 hours, zina charge, zinaendelea. Alafu tumeweka barricades hapo juu kwa ajili ya wavuka kwa miguu. Wengine wanaona kwamba walishazoea kuvuka juu, kwa ajili ya kuwazoeza kuvuka kupita chini. Kwa hiyo tumeweka hizo barricade, inawalazimu kupita huku chini. Baada ya kujenga hii subway, ajali zilipungua sana, almost to zero. Kwa hiyo watu kugongwa na magari huko juu sasa hivi hakuna tatizo hilo. Na baada ya kujenga hii subway tuliainisha sehemu ambazo ni black spots. Zile black spot tumeongeza subway nyingine, mtaiona iko Zulu. Na vile vile tuliongeza taa za barabarani kama walivyoeleza kwa ajili ya wapita kwa miguu, kwa ajili ya safety. Kwa kifupi ndio maana yetu ya kujenga subway kama hii.